Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naona leo kuna walimu wako wengi, mashaallah. Kuna Abdul Karim mashaallah, tuko na Sheikh Hassan hapa, kuna Anwar, tuko vile vile na Osama Aligitonga. Kwa hiyo walimu ni wengi tu, walimu wakiwa wengi na Hassan mrefu nilikuwa nimemsahau hapo. Kwa hiyo walimu wakiwa wengi, sisi hata tushiki mic. Inamaanisha kwamba kila mtu atakuwa swali moja dakika 5, moja dakika 5 hivyo, na wakati naenda. Manake najua sisi wahadhiri tunapenda mic kuliko kila kitu. Ukinyima mhadhiri mic anaweza nuna hata wiki 2 sababu ya mic. Kwa hivyo nataka kila mmoja dakika.
Na maswali unanipeleka hivi.
Waislamu tuone mkono juu, sio kupeleka hivi, ni kitu simple, nyie wenyewe. Haya, shukrani. Wakristo waliohudhuria, tunataka Wakristo, Wakristo, Wakristo. Na leo nani yuko wapi? Yusufu. Wakristo. Hebu tena Waislamu, ukiona Mkristo karibu na yeye uniambie, nitaarifishe. Ukiona tu mtu karibu na yeye ajiinua mkono, uniambie. Hapa kuna mmoja, kuna mbili, kuna tatu, na kule kuna nne. Hapa kugonga na Alex. Alex aliendanga wapi? Alex anajua kuuliza sana maswali. Ndugu yangu, habari gani? Simsalimie. Unaogopa tu mkono ama nini? Ha? Haya. Huyu anaogopa hata kunisalimia. Ndugu yangu, wewe na kofia. Hebu njoo kidogo nikusalimie. Wewe tu. Njoo tu usiogope. Wala usihofu. Haya. Mkristo yuko na swali. Nani huyu? Huyu anatusomea hapa kila siku. Mko wapi Waislamu? Nyiwe amji muhadhara eh? Haya, nimeona nani? Nimeona nani? Ndugu yangu, habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert.
Nani?
Gilbert.
Oh, Mkristo Muislamu. Kanisa gani?
Adventist.
Adventist, Msabato. Hebu nenda hapo.
Sabato.
Ale, njoo hapa pale hii.
Hebu leteni kiti Waislamu. Tena hapo inakaa iletwe viti kama viwili vitatu hivi.
Pelekea pale kiti kimoja. Viwili vitatu pale. Peleka.
Hebu njoo nisalimie, msalimie babu.
Nenda kasalimie. Msalimie tu.
Leo njoo nisalimie na mkono.
Msalimie tu, hata kuuliza swali, usio na wasiwasi. Kamsalimie tu.
Njoo nisalimie tu baba.
Msalimie. Usio na wasiwasi.
Wasabato wa Kristo kweli. Karibu sana Msabato.
Haya.
Karibu sana.
Aketi hapo tu huyo Msabato.
Babu anakukaribisha poketi.
Very good.
Asante sana.
Haya, hebu patie huyo Tito kwanza kabla nitoke rasmi.
Titus, swali ya mwisho uliza.
Niulize na mnashibu mnijibu.
Sasa ukiuliza swali ngumu unatakaje?
Kama mwalimu. Haki, umesema nipewe mic, niko nayo.
Uko nayo eh? Haya, kuna swali lingine la mwisho ama nigeuze mic nipe mtu mwingine? Wewe unajua na maswali ya kisomisomi, saa ingine maswali yako ni mingi, saa ingine ni mrefu, saa ingine inakuwa ni ngumu.
Lakini mwalimu, hata kama ni ngumu ama ikiwa refu, si mtu ajibiwe kulingana na venye anaelewa.
Ni ngumu.
Lakini sasa shida ni moja.
Iko hivi.
Unauliza swali la Yesu, unapelekwa kwa Waamuzi. Unauliza swali ya Yesu kwa Isaya. Sasa unajibiwa nini hapo?
Kwa sababu kwa Isaya kuna maneno ya Yesu. Kwa Waamuzi kuna maneno ya Yesu. Kwa Taurati kuna maneno ya Yesu.
Ai. Tufanye hivi, si hapa kuna msabato amekuja. Sababu ya masaa naweza mpa kwanza aulize swali, ndio pia kunaweza toka swali na
Ndio. Unaweza tokea swali hapo katikati. Hebu mpatie basi.
Yaani huyu anataka ajibiwe vile anajua.
Vile anajua.
Sasa kama anajua kwa nini anauliza swali?
Hapo na jibu yake.
Hata
Haya, mpatie Msabato. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Gilbert.
Gilbert. Na unaenda SDA.
Ndio.
Bi maana unaabudu siku ya Sabato.
Ndio.
Kwa nini unaabudu Sabato? Kwani wa Jumapili wamepotea?
Wala wamepotea.
Wamepotea? Kama huyu hapa, huyu masi. Wewe Ticho nasikia umepotea. Wewe unaabudu Saturday ama Sunday? Saturday. Oh, haya basi tutakurudia tu. Kwa hiyo wamepotea na hawako hapa.
Haya, tuache. Kwa hiyo wewe ndio uko kwa njia sawa, si ndio?
Kweli.
Kuna mahali Yesu aliwafundisha muabudu siku ya Sabato kweli?
Ndio.
Wapi hapo? Mimi sijawahi ona. Maanake nionyeshe pahali imesemekana tuabudu siku ya Sabato na mimi nianze kuabudu siku hiyo. Sasa mimi mwenyewe sijaona na niko hapa kila siku. Kila siku hizo vitabu zote hapo. Ukiona tu mahali Jumamosi, hao Waislamu wote wanakufuata, wanaenda na kanisa yako. Kuna andiko pale ama tukusaidie?
Mimi nilizaliwa nikapata watu wanaenda Sabato saa
Kwa hiyo wewe ujielewe, wewe uliona watu wanaenda Sabato, wewe pia Sabato. Kwa hiyo haujui tu.
Si hivyo.
Wewe ulizaliwa ukapata mama anaenda Sabato, si ndio?
Ndio.
Na baba anaenda Sabato.
Ndio.
Na wewe pia ukaenda Sabato.
Ndio.
Wewe unajua ni makosa kwenda Sabato?
Sijajua.
Hujajua?
Labda uniambie.
Acha nikwambie Ustadhi Anwar. Hajui kama ni makosa kwenda Sabato. Baba anaenda Sabato, mama anaenda Sabato, na yeye pia Sabato. Na Sabato iliisha, ilipita na wakati. Haya, Ustadhi Anwar.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza natoa taarifa, kuingia dini ya Uislamu ni bure bilash, haulipishi chochote. Kama huyu Mesaya anaamini kanisa yao, ukitoka kanisa nyingine unajua nyingine kuna registration fee, unalipa, na inategemea na utajiri wa kanisa. Kuna makanisa mengine hiyo registration fee ni ghali kuliko nyingine, lakini Uislamu sio hivyo. Uislamu ni dini ya Mungu. Mtu anayetaka kujiunga na Uislamu ni bure. Na sisi Waislamu ni tofauti na Wakristo katika ibada. Sisi huwa tunaabudu kila siku. Huyu bwana anasema yeye anaabudu Mungu Jumamosi. Mimi nitakufundisha na aya moja, kisha baada ya hapo tunaenda kwa swali nyingine. Waebrania 10:17 kama sijakosea.
Mambo ni ya Waebrania 10:17.
17.
Mambo ya Waebrania.
Wale maimamu wanaoongoza ibada, sikiliza, wanaongoza ibada siku gani?
Haya. Waebrania 10:17 inasema baba.
Inasemaje?
10:17 waraka wa Waebrania. Na baba inasema hivi 10:17, dhambi zao.
Naam. Unasoma kitabu gani?
Waebrania 10:11, acha nifikie hapo.
10:11.
Na kila kuhani,
Unasikiza babaye? Kila
na kila kuhani
kuhani ambaye ni kiongozi wa ibada
husimama kila siku
husimama kila siku. Hebu mpe. Husimama kila every day, sawa eh?
Siku.
Kufanya nini? Endelea.
akifanya ibada
Akifanya nini? Mpe. Kumbe ibada hufanywa kila.
Siku.
Kwa hivyo inatakikana ikifika Jumamosi unafanya ibada, Jumapili unafanya ibada, Jumatatu unafanya ibada.
Ibada. Ibada.
Kwa hivyo kila siku unafaa ufanye ibada ukimwabudu nani? Mungu. Ukiabudu Jumamosi peke yake motoni, ukiabudu Jumapili peke yake motoni. The only way kupata salvation ni kuabudu Mungu kila siku. Na ukionekana unaabudu Mungu kila siku, watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Islam.
Uko tayari
Ndio.
leo? Kwani kesho?
Leo.
Uko tayari leo kuwa Muislamu mwenyewe?
Ndio.
Waislamu, takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Wewe bwana Masaya kaa hapo tu. Wewe Masihi kaa hapo. Wewe ndio next kusilimu.
Wewe black
Wewe ndio next, tulia. Wewe utasilimu, tulia. Nini wewe? Unapiga kelele, mnadanganya watu ibada ya Jumamosi peke yake. Sasa Biblia imefundisha ni kila siku. Mtu ashaona nuru anataka kuingia katika Uislamu. Wewe unabaki ukishindana. Wewe endelea kushindana tu. Mpe huyu rafiki yangu asilimu.
anayo babu.
Rafiki yangu kusilimu ni maneno mawili tu.
Onyesha kidole moja, mpe maiki. Kusilimu ni maneno mawili, uko tayari?
Ndio.
Mwenyewe bila kulazimishwa?
Ndio.
Usije ukasikia njaa kesho ukatoka.
Hapana.
Uko tayari kuvumilia?
Ndio.
Ukipata shida uvumilie, kwa sababu maana ukweli sio eh?
Ndio.
Haya, mtoe kofia hiyo. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Maneno machache ushakuwa Muislamu.
Sawa.
Huyu aendelee kukaa tu pale, utafundishwa dini. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mengi. Kuna Ahmad ni jina ya Kiislamu, Muhammad jina ya Kiislamu, Isa jina ya Kiislamu, Musa, Ibrahimu, Yusuf, Ismail, Ishaq, anwar pia jina ya Kiislamu. Ungependa jina gani?
Yusuf.
Yusuf. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Basi ndugu yetu ashakuwa Yusuf.
Haya.
Haya, kwa Waislamu walioshuhudia, Allah tulipe jaza.